Huu ni msiba wa Watanzania pamoja na Afrika kwa ujumla baada ya kupokea taarifa kwamba msanii kutoka South Africa anayefahamika kwa jina la Costa Titch amefariki dunia usiku wa kuamkia leo. Na Costa Titch amejipatia umaarufu sana kuanzia mwaka 2022 hadi sasa hivi ni mtu ambaye anapendwa na anasikilizwa sehemu mbalimbali. Lakini kitu cha kushangaza zaidi, amefariki akiwa ana perform. Alikuwa juu ya stage pale kama ambavyo unaona. Kuna video mbalimbali ambazo mpaka sasa hivi zimesambaa sana Instagram pamoja na mitandao mbalimbali zikionyesha namna ambavyo Costa Titch amefariki dunia. Ni jambo ambalo linashangaza sana kwa sababu alikuwa ni mzima tu, lakini alipokuwa na perform pale amedondoka mara ya kwanza, akasimama, akadondoka tena, na hapo ndipo ambapo amefariki dunia. Ni jambo ambalo limesikitisha watu wengi sana kwa sababu kwanza kabisa ni mtu ambaye alikuwa anapendwa sana Afrika na pia amefanikiwa kufanya kazi na msanii Diamond Platnumz. Kwa hiyo ni kama msiba umeigusa sana familia ya Diamond Platnumz kwa namna moja au nyingine, kwa sababu ni mtu ambaye amefanya kazi na Diamond Platnumz na ni kazi kupitia YouTube ina zaidi ya watazamaji milioni 7, na kazi hii imetoka mwaka jana, inaitwa Superstar. Diamond Platnumz ameshirikishwa na Costa Titch. Sasa leo hii ni kama familia ya Diamond Platnumz imeguswa sana na huu msiba. Ni msiba wa familia ya Diamond Platnumz kwa sababu namna ambavyo wote wamepata kuongea ni namna ambavyo inaonyesha kabisa kwamba wameguswa sana na msiba huu wa Costa Titch. Kupitia Instagram leo hii ninakuletea posti mbalimbali ambazo familia ya Diamond Platnumz wameposti baada tu ya kupokea taarifa ya msiba wa Costa Titch. Kwanza kabisa hapa tunamwona mama Diamond Platnumz ameandika jamani, inauma sana, na ameposti picha ya Costa Titch. Hii inamaanisha namna gani ambavyo hadi mama mzazi wa Diamond Platnumz ameguswa na msiba huu wa huyu kijana ambaye kiumri ana miaka 27 tu. Lakini pia unaenda kwa Uncle Shamte amemposti pia Costa Titch, ameweka emoji za njiwa. Lakini pia ukija moja kwa moja kwa Zuchu amemposti Costa Titch na ameweka maneno yafuatayo, ameandika ya Rabi inna lillah wa inna ilaihi. Hiyo ni posti ya Zuchu. Lakini pia ukija moja kwa moja kwa Diamond Platnumz, ni mtu ambaye ameumizwa sana na hizi taarifa. Kama ambavyo unajua Diamond Platnumz alienda South Africa na amefanya ngoma zaidi ya 2, na huyu jamaa amefanya ya Fresh, lakini pia amefanya ya Superstar. Ni jambo ambalo kiukweli linaumiza sana. Na kipindi kile ambacho Diamond Platnumz alienda South Africa, alipanga apartment na alikuwa anaishi na huyu jamaa zaidi ya siku 3 siku 2 wakiwa wanaandaa ngoma mbalimbali. Ni rafiki wa karibu sana wa Diamond Platnumz, na kuna video mbalimbali ambazo Diamond Platnumz alikuwa anaposti akiwa yupo na Costa Titch. Ni mtu ambaye kiukweli utaona kwamba walikuwa na ukaribu na walikuwa ni watu wa karibu sana, walikuwa na vibe pamoja. Lakini leo hii Diamond Platnumz amepata pigo kumpoteza rafiki yake. Yaani kwa sasa hivi tunaweza tukasema kwamba alikuwa ni kati ya wasanii wakubwa ambao wana urafiki mkubwa sana na Diamond Platnumz. Juzi kati hapa AKA alifariki, lakini hatukuona Diamond Platnumz wala familia ya Diamond Platnumz kwa asilimia kubwa hawakuonesha kuguswa kama vile ambavyo wameguswa na huyu jamaa anaitwa Costa Titch. Hivyo ni msiba wa familia, ni msiba ambao umegusa sana familia ya Diamond Platnumz. Asante sana. Sisi Hot Chamber TV tunaipa pole familia ya Costa Titch, lakini pia tunawapa pole mashabiki wa karibu kabisa wa Costa Titch. Asante sana, endelea kutazama video mbalimbali kwa updates mbalimbali kuhusiana na msiba wa Costa Titch. Asante.